Jogoo wa mchana.
Sasa bwana Swibe, Dina pamoja na Sofia Amani, Ukti, mimi nataka kuzungumza kitu kimoja ambacho kipo.
Ukti.
Mhm.
Huenda ukatafuta thamani yako usijue, kumbe thamani yako unaishusha wewe mwenyewe.
Mm.
Thamani yako huenda mwenyewe unaishusha wewe mwenyewe hapo ulipo sasa.
Mwenyewe.
Na leo nataka nizungumzie moja kwa moja, nikisema thamani nazungumzia wewe ambao watu mko kwenye mahusiano. Watu ambao mko kwenye mahusiano mna tabia za kupigiana picha za utupu.
Mm.
Eh?
Ehe, tumechoka baadhi ya watu kuona. Unaona vizuri? Kwa sababu vingine havitufurahishi. Wengine miili yenu haina ushirikiano.
Mm. Mm.
Unaona vizuri?
Mwili una mabonde mabonde,
Una mabonde mabonde, una mabuja mabuja, ama unaamka vile ugali uliolala. Unaona vizuri?
Yamekuwa hayo tena.
Tumechoka. Leo thamani yako usipojiinda kwenye thamani Dina, hakuna mtu mwingine Sofia atakayejua thamani yako.
Mm.
Tushasema hili ni jambo la faragha. Hili ni jambo ambalo mnakaa ndani watu wawili private.
Mmelijifungia kwenye kuta.
Mmejifungia kama anavyosema Dina.
madirisha na milango na mapazia.
Kabisa. Leo imekuwaje? Hamwezi kufanya hivi vitu mpaka mchukuane mavideo. Hamwezi kuchukuana hivi vitu bila kuhizo simu zenu mkaziweka pembeni, mkasema hiki ni simu, simu kitu kifaa cha kawaida ambacho kinaweza kupotea, kinaweza kikaibiwa, kinaweza hata ukashangaa tu mtu akajua password yako, akataka kufanya nini? Kukudhalilisha.
Mm.
Unakuta leo watu mnadhalilika, watu leo mnafedheheka. Leo mtu thamani yako haijulikani, utu wako huonekani. Unakuta hata kwenye mapenzi mmeachana wewe na mpenzi wako, mpenzi wako anatumia kigezo kile kile cha ile video.
Mm.
Kukutupia wewe kama vile fimbo.
Mm.
Unashangaa siku mbili, huwezi kujua mwenyewe mwambia sikutaki. Na yake angalau bado ana mapenzi na wewe. Siku mbili tatu kumbe anakumbuka nyuma, nilichukua video ya utupu kwenye simu yangu. Na si ajabu wengine mnajikuta kama mmejidhalilisha, wengine mnajikuta kama mataimu na .com kama mmezima sigara kali mwilini, wengine mnakuta mtu ana .com unauza kama finesse limetoka zako uomboza.
Mm.
Inakuwa ipendezi kwa sababu vile
Mm.
Sana.
vitu vinadumu.
Ndio.
Wazazi watoto wetu kesho wanaviangalia vitakuwaje?
Mm.
Lakini tunapokwendea sipo, tunapoendelea usipo. Leo tabia kuchukua mavideo watu thamani yenu, na wengine mnazalilika. Mnazalilika sana hususan kama kina dada. Kina dada mnazalilika, mnafezeheka.
Sana sana.
Aibu ya mwanaume na mwanamke vitu viwili tofauti Dina.
Tena wengine wanasimangwa hasa kwenye hizo video.
Mm.
Unaona vizuri? Leo bwana dada uko tayari unazalilishwe kisa tu macho matatu.
Mm.
Unaona vizuri?
Macho matatu.
Macho matatu ndio simu.
Simu dada.
Wanadada wanazalilika sasa hivi baadhi yenu.
Kwa macho matatu.
Mnazalilika, mnawekwa utupu, mambo yenu yanakuwa kwa wazi.
Yaani macho matatu yanakuwa,
Simu
Simu dada, kama hiyo ya kwako.
Simu ya macho matatu.
kama ya kwako Dina hiyo.
yaani kwamba nini wanafanya?
Si anunuliwe.
Anataka kama hiyo anunuliwe.
Kwa hiyo ndio unaambiwa nikikurekodi na kununulia.
Kumbe ni sasa anasimangwa.
Na anarekodiwa huku anasimangwa.
Unaona vizuri?
Eh.
Mwanadada unasurubishwa mama, unasurubishwa mama kama vile uko mahabusu. Hata kwa mahabusu kidogo kuna mtu una huruma.
Macho matatu.
Macho matatu yanakusurubisha kwa sababu nafsi moja tu.
Kwa hiyo ukisha rekodiwa zinarushwa ndio unapewa macho matatu.
Sasa kumbe vipi?
Mm.
Wewe kama vile unajidhalilisha, unafedheshwa. Mtu unasimangwa kwa kitu ambacho mwenyewe unaweza kutafuta fedha yako ukaenda kwa kitafuta kwa kipata.
Mm. Mm.
Leo mtu Dina anasimangwa, anadhalilishwa, anakuwa hana amani.
Alafu sio kila kitu lazima uwe nacho.
Ndiyo kuiga.
Vitu vingine acha vikupite tu. Sio lazima.
Unapenda mdebwedo, kuiga, mteremko mama. Ndio siku mbili tatu ukutana unafedhesha.
Mm.
Unadhalilika. Watoto wanakuja baadaye wanaona vitu jamani vinakaa. Tuogope Mungu jamani na teknolojia jamani.
Sio watoto tu, kumbuka una wazazi.
Utakuwa na watoto.
Ni kabisa.
Baba yako anakutana na video imemkuta.
Imemkuta.
Au mama.
Maana wazee wenyewe siku hizi wana smartphone pia.
Eh.
Alafu baadaye mnakuja kusingizia, oh mimi sikuwa na akili yangu, pale mimi nilikuwa nimewekewa nini? Madawa, pale nilikuwa nafanya, kumbe vitu umefanya mwenyewe kwa akili yako. Madawa gani? Mbona watu wanatumia madawa na tunaugua kama mafua tunapona. Lakini kwa ajabu nafsi moja tu, thamani ya watoto wa kike sasa hivi inapotea baadhi yenu.
Mm.
Thamani ya watoto wa mwanamke sasa thamani yake baadhi yao inashuka kila siku inapoitwaje leo.
Inashuka.
Ila mi hata mwanaume ambaye anamrekodi mwanamke ambaye wako faragha, alafu ile video anaamua kuishare kwenye public, mi kwangu namuona kichaa.
Muuaji sio kichaa.
Umeelewa eh? Ili itokee nini sasa? Yaani ikishatoka sasa ndio imeshatoka, watu wameona, wamecheka, wamemsema yule dada amejisikia vibaya, mwingine labda anataka hadi kufa ajue. Wewe unapata nini?
Kuna nukta ya kukomoana. Sasa wewe anaona kama anamkomoa yule kwa sababu yeye alikuwa anahitaji, alafu yule kamtoa nishai na yeye anasema na mimi nakutoa nishai. Kwa hiyo tunakomoana.
Nakutoa nishai. Kama mbwai iwe mbwai.
Haya ndio ushafanya, umepata nini?
Ndio hicho nilichokwambia Dina, lakini mimi ninachosema kitu kimoja, hii yote inakuja thamani. Sofia Dina, unapojiona thamani yako, huwezi mtu mwingine akaishua thamani yako. Wewe mwenyewe uko tayari kuishua thamani yako kwa gharama yoyote, kwa sababu unaonekana kwamba unataka kufika sehemu fulani.
Mm. Alafu anavyokurekodi umuone kweli.
Ndio cha kujiuliza.
Unataka mwenyewe.
Kwa nini usimwambie bwana mimi na wewe tuko ndani? Ili tukio bwana mimi na wewe bayana. Kwa nini chukue ulirekodi kwenye simu yetu au kwenye simu yako? Ili wewe tu baby mimi unaona mtu mwingine nikikaa nione kumbukumbu. Kumbukumbu gani? Kama kumbukumbu tunajua za kiserikali za Mwalimu Nyerere kufariki, kufanya hivi, kufanya hivi, kuna kumbukumbu gani ipo ambayo?
Mm. Mm. Na ya Uhuru inakuja.
Ye uhuru hapo inakuja 9 Disemba hapo inakuja, ndio kumbukumbu ndio sijui ambazo zinajulikana za kitaifa. Kumbukumbu gani za mashujaa ambao wamepigania nchi yetu?
Au zile za mashujaa. Mashujaa wetu waliokomboa nchi. Ndio kumbukumbu unazozijua sisi.
Hizo kumbukumbu tunazobaki nazo kwenye simu, kumbukumbu gani?
Kama sio kutafuta masongo mbingo. Siku mbili tatu unakuta mtu mnazalilika. Baba yako mzazi anakuja anakutana na picha kama ilivyo ya mwanawe.
Na mji unasimama connection connection, watu watafuta connection.
Connection, watu wanataka connection.
Connection, anatafuta connection.
Unaona mamako mzazi anakuja anaona jinsi vimbwanga mwanawe unavyovifanya.
Jamani.
Kwa sababu nafsi moja tu mnashindwa kusimama kwenye nafasi. Hata wewe mtoto wa kiume pia, mtu mwanaume ambaye ameambiwa hawezi kufanya vitu kama hivyo. Mwanaume ambaye ana hofu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Mwanaume ambaye ameenda kuingia kwenye jando la unyago hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu unajua kwamba thamani ya mwanamke inaijua mimi. Tukisema kila mmoja aanze kumsimulia mwenzie jinsi alivyo, hatumalizani Dina.
Hatumalizani.
Unaona vizuri? Lakini lazima thamani iwepo. Leo unamchukua mavideo mtoto wa watu. Unamchukua mwanamume mwanamke umekubali kabisa, umekaa ng'ang'ana, sikipa. Unaona kama vile mchicha uko kwenye nini? Sokoni. Si ajabu siku mbili tatu huwezi kujua ile video inakutumika wapi. Na kwa nini mchukua ile video mko chumbani? Na wewe ukiangalia mtu mwingine, oh, kumbukumbu nikiondoka ni kumisi na kumisi na nini? Kama kumisi simu zipo nipigie, tuongee.
Picha yangu weka kwenye DM au nini mwaita snap, weka huko.
Ondoka nayo. Mpe albamu nzima ondoke nayo. Kama kakumisi kweli. Lakini hivi mnafedheka wanawake, thamani yenu inashuka, baadhi yenu wanawake mnakuwa sasa ule wigo mpana mwanamke unakuwa kila siku mtu kila mwanamke anaonekana wale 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 wale, kwa sababu nafsi moja mnajishusha baadhi yenu wenyewe. Hizo smartphone sio macho matatu, tafuteni kwa gharama zenu.